Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika eneo la Stiegler's Gorge katika mto Rufiji. Eneo la Stiegler's Gorge ndilo ambalo linatengeneza mipaka kati ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Lakini ni mahala hapa ndipo ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri kabisa wa mzalendo nambari moja, shujaa wetu, mpiganaji wa mstari wa mbele John Pombe Magufuli, ambaye anatekeleza mradi huu kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kupata umeme wa uhakika, umeme wa gharama nafuu, lakini umeme ambao unakwenda kutimiza ndoto za taifa la Tanzania kuwa taifa la viwanda lenye uchumi wa kisasa. Mtazamaji, katika kipindi hiki nakwenda kufanya mahojiano na msimamizi wa utekelezaji wa mkataba. Ili mradi huu uweze kutekelezwa, palisainiwa mkataba kati ya serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati, lakini vile vile Wizara ya Nishati ikapeleka majukumu katika shirika la kufua umeme hapa nchini TANESCO, na mkandarasi wa mradi huu ambazo ni kampuni mbili kutoka katika Jamhuri ya Watu wa Misri. Sasa ili mradi huu uweze kuleta matarajio ya Watanzania, yupo Mtanzania mwenzetu mzalendo makini kabisa ambaye anafuatilia kila herufi, kila sentensi ya mkataba na anatoa ripoti na kuweza kusema kwamba mkandarasi ametimiza wajibu wake, apewe malipo fulani. Bila ripoti ya huyu Mtanzania, bila ripoti ya huyu mzalendo, mkandarasi hawezi akapata fedha, kwa sababu ana nafasi muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu. Nataka mumsikie, utekelezaji wa mradi ukoje, malipo katika mlipa mkandarasi yamefikia hatua gani? Je, tunadaiwa? Je, hatudaiwi? Nini picha halisi ya kile ambacho kipo? Lakini hapa tunapofanya mahojiano, mtazamaji, ni mahala ambapo pana historia kubwa sana. Hapa nyuma unaweza ukaliona jengo hapa nyuma yetu. Jengo hili ndipo ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ya 1972 mpaka 75, wakati amebuni mradi huu, alikuwa akifikia hapa, ndo makazi yake alikuwa hapa, anakaa kama ni wiki mbili, kama ni wiki moja, ili kuweza kufuatilia nini ambacho kinafanyika hapa kuelekea kutekelezwa kwa mradi huu. Na wakati naanza mahojiano hapa na mhandisi Robert Kabudi ambaye yeye ndiyo msimamizi wa utekelezaji wa mkataba, zitafuata picha za nyumba hii mwaka 2018 wakati timu ya kwanza ya TBC ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba ilipokuja hapa kwa ajili ya kufanya coverage ya mradi huu baada ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza serikali ya awamu ya tano inakwenda kutekeleza mradi huu mwaka 2017. Moja kwa moja, mhandisi Robert Kabudi, ni kukaribisha katika kipindi cha TBC Tanzania Mpya.
Nikushukuru sana ndugu yangu Lugenzi Kabale, umeanza na historia ambayo imekwenda vizuri. Labda nianze na usuri huu ya kwamba tumevuka salama mwaka wa 2020 na tumeingia mwaka wa 2021 ambao ni muhimu sana katika mradi huu. Sasa niweke mipaka tulipokuwa tunatoka mwaka wa 2020 kuingia 2021, mwaka ambao ni matumaini sana katika mradi huu wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere. Tarehe 31 Desemba ya mwaka 20 ambapo tukamaliza mwaka huu, ni kwamba tulikuwa tumekamilisha siku 746 za utekelezaji wa mradi huu. Katika siku hizo kulikuwa na miezi 6 ya maandalizi. Kwa hiyo ukitoa siku 181 za maandalizi utakuta ya kwamba tulikuwa tumetekeleza siku 565 za ujenzi hadi kufikia mwisho wa mwaka huu na tunapoanza mwaka huu ambao sasa tumeuingia. Na katika siku hizo kuna moja ambalo labda niliweke bayana kabisa ya kwamba kuna kampuni ya TANROADS TECU au shirika TANROADS TECU ambayo ndio msimamizi wa mradi huu akiwa kama ni mshauri mwelekezi. TECU TANROADS tangu kusaini maelewano ya kusimamia mradi huu yaliyofanyika tarehe 17 Aprili mwaka 2019 kufikia mwisho wa mwaka zilikuwa ni siku 624 katika kutekeleza usimamizi wa mradi huu. Hivyo basi ndani ya mwaka 2021 hadi kufikia tarehe 15 Juni ya 2022 zimebaki siku 532 za kutekeleza ujenzi wa mradi huu. Lakini pia tukumbuke moja ya kwamba wiki ya tarehe 11 hadi 18 Novemba Ambayo TBC mlikuwa mbashara kabisa katika mradi huu. Tulishuhudia tukio muhimu sana ambayo ilikuwa ni tambo ya tatu muhimu ya mradi, tambo ambayo ilishereheshwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine wengi tu, kuthibitisha ama kushuhudia kwamba sasa tulikuwa tunachepusha mto Rufiji kwa mita takriban 703 ili uendelee kwenda baharini, kutuachia hilo eneo la wazi la mita 703 ambazo tulikuwa tunaanza liwe ni eneo kavu tutakaloanza rasmi ujenzi wa tuta ambalo litakuwa ni kingo itakayozuia maji kuanza kujenga ziwa ambalo ndiyo itakuwa chanzo cha nishati cha mradi wa Mwalimu Julius Nyerere wa kuzalisha umeme wa maji. Lakini pia labda niazime maneno ya kilugha za kienyeji, lugha ya Dodoma ya wenzangu wa Gogo. Tuna lugha tunasema kwamba muokobita muokouya, ikiwa na maana kwamba mkono unaokwenda ndio mkono utakaorudi. Mkataba huu ilielekezwa ya kwamba kama tutalipa vizuri tukiwa na mkono mzuri katika miezi 24, kutakuwa na mkono wa kurudi wa 1% ya punguzo zaidi ya 3% ambayo iko kwenye mkataba ambayo mkandarasi ataileta. Tarakimu za malipo za mradi huu kama zinavyojitokeza katika mwaka huu wa 2021 tukiwa tumezibeba kutoka mwaka 2020 ni kama zifuatazo. Thamani ya mradi huu inabakia kuwa ni ile ile kwamba ni trilioni 6 bilioni 558 milioni 679 laki 983 500 na senti 28. Sasa tuseme hivi ya kwamba mwezi wa Desemba wa mwaka 2020 ulikuwa ni mwezi wa 24 katika kuutekeleza huu mradi, lakini utakuwa ni mwezi ni wa shahada ya 16 ambayo mkandarasi atakuwa analipwa kwake. Shahada hii ya 16 ambayo ni mwezi wa 24 ya utekelezaji inafanya thamani ambayo mkandarasi atakuwa amelipa kufikia trilioni 1 bilioni 881 milioni 573 laki 684 na 570. Certificate yenyewe au nikisema shahada yenyewe ya 16 ya mkandarasi ambayo imethibitishwa ina thamani ya bilioni 117 milioni 288 laki 538 396. Sasa malipo haya yanatupa maana gani? Huko nyuma kama tulivyosema ya kwamba mkandarasi alikuwa amesema ya kwamba kama kutakuwa na mkono mzuri wa kulipa na mkono mzuri wa kurudi, kutakuwa na ongezeko la thamani ya 1% ambalo ni tatumika katika miradi ya kijamii, yani Cooperative Social Responsibility ama CSR. Hakika tumekwenda tumelipa vizuri na tumetekeleza hiyo. Kwa hiyo bila shaka yoyote ni kwamba sasa tunazo fedha zote kama 4% ya hii miradi ya kijamii ambayo kwa hesabu yake itakuwa ni bilioni 262 milioni 343 laki 199 340 na senti 1. Na labda niseme hivi kwa waliofuatilia matangazo mubashara tarehe 18 Novemba ya mwaka jana 2020, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Zena Saidi alitamka bayana kabisa ya kwamba fedha hizi zitaelekezwa kutekeleza miradi miwili mikubwa. Mradi mmoja ni uwanja wa michezo wa Dodoma na mradi wa pili itakuwa ni barabara ya kiwango cha lami ya kilomita 41 ambayo inatoka lango kuu la Matambwe na stesheni ya Fuga hadi eneo la mradi. Zilikuwa zimetengwa, tuhakikishe kwamba tunazifanyia kazi. Mkandarasi anapozifanyia kazi itakuwa ni matatizo. Kwa sababu gani? Zitarudi wapi? Kwa hiyo unaona dhahiri ya kwamba taifa lilikuwa limeshajiandaa na mradi huu na liliwahi kukosa hata malipo mamoja. Sasa nini tunakipata kutokana na uongozi wa sasa na hasa matokeo ya ushindi mkubwa katika uchaguzi uliopita? Niseme tena, kuna mambo matatu makubwa ambayo tunayapata kutokana na ushindi huu na uongozi unaoendelea. Moja, mradi huu wa Mwalimu Nyerere wa kufua umeme kwa maji na kiongozi wetu mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli wametutengenezea mambo matatu: busara ya maono, kujiamini na uthabiti katika unyumbufu. Nilisemaga wakati fulani kwamba nikiyatafuta kwa lugha ya kienyeji naiona kwamba sasa tuna prudence, tuna confidence na tuna tenacity. Tunachokihitaji wananchi ambacho na sisi tunatakiwa turudishie mkono wa fadhila ni uaminifu kwake. Tunatakiwa tuwe waadilifu na waaminifu kwa maendeleo yetu.
Asante sana Mhandisi Robert Kabudi. Mtazamaji wa TBC1, nataka nishereheshe yale ambayo amesema Mhandisi Kabudi. Mradi wa kwanza ambao ameusimamia ni mradi uliokuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambayo ilikuwa ni ujenzi wa uwanja wa ndege mkubwa kabisa katika Dubai, uwanja ambao ni maalum kwa ajili ya kutua ndege kubwa hasa za Airbus 380. Huu thamani yake ni dola bilioni 3.5. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika mhandisi anayekabidhiwa mradi kama huu, basi ujue kwa kweli sifa zake hazitii shaka. Lakini haikuishia hapo, kutokana na umahiri alio nao, lakini vile vile uwezo wake wa kazi, mradi mwingine kabambe kabisa ni wa dola bilioni 1.95 ambao ilikuwa ni kujenga bandari ya Deira katika Dubai. Hapa teknolojia ambayo imetumika, bandari ile ilibidi kusukuma kwanza bahari ndani zaidi ili uweze kupata ardhi ya kujenga bandari hiyo. Kwa hiyo sio natural harbor, yani si bandari ya asili kama unavyoona bandari ya Dar es Salaam au bandari ya Mwambani Tanga. Hapana, hapo unaweza kusema kwamba sifa ya kujenga bandari haikuwepo. Kwa hiyo ikabidi kutumia teknolojia kwa kusukuma bahari ndani zaidi na kuweza kupata hiyo bandari. Thamani yake ni bilioni 1.95 US dollar. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika Mhandisi Kabudi ameiva. Lakini haikuishia hapo tu, akiwa bado katika muungano wa falme za Kiarabu UAE, alikabidhiwa tena mradi mwingine wenye thamani ya dola za Kimarekani 680 milioni ambayo ilikuwa ni ujenzi wa hospitali katika mji wa Abu Dhabi ambao ndio makao makuu wa muungano wa falme za Kiarabu UAE, ambao falme hizi mji wao maarufu sana na ambao ndio kitovu cha biashara ni Dubai. Mhandisi Kabudi, nataka twende katika eneo jingine hapo hapo kwenye malipo. Umesema kwamba hatujawahi kutetereka, hatujawahi kuogopa, hatujawahi kuchelewa. Hii inanikumbusha maneno ya Mwalimu kipindi cha vita vya Kagera, wakati tunataka kumchapa nduli Idi Amini. Alisema maneno matatu ambayo yanalingana na haya. Akasema kwamba nia ya kumchapa Amini tunayo, sababu ya kumchapa Amini tunayo, na uwezo wa kumchapa tunao. Nataka sasa uambie Watanzania, kwa kuweza kusimama katika malipo, nini bashasha ya mkandarasi mnapokaa naye, anaelezeaje nafasi ya Tanzania katika miradi kadhaa ambayo amefanya kwenye mataifa mengine?
Niseme moja na labda pia Watanzania tukae kwenye nafasi yetu. Mazungumzo ya hivi karibuni wakati fulani yalinipa picha ya kwamba Watanzania kuna kipindi ambacho sisi wenyewe tunakuwa hatujiamini katika nafasi ambayo tunayo kubwa sana. Baba wa Taifa alituweka mahali pazuri sana, ukombozi wa Afrika, Umoja wa Mataifa na kila mahali, kwamba jina la Tanzania liko juu. Niseme bayana ya kwamba hata sasa jina la Tanzania liko juu, tena liko juu sana. Mkandarasi tunayekaa naye, kama nilivyosema ya kwamba mwanzoni nafikiri wakati akipendekeza ya kwamba atatoa kurudisha mkono wa shukurani 1% zaidi endapo atalipwa kwa miezi 24, nafikiri alikuwa akifikiri kwamba hiki kitu hakitatokea. Lakini kwa hakika kimetokea, tumesimama imara na wanashukuru sana. Mikutano yote ya mwisho wa mwezi ya kuendeleza huu mradi, na nimeiandika tukiwa tunairekodi, akiwa anashukuru kwamba linapofikia suala la malipo tunashukuru sana. Hatujatetereka, hatujafanya nini. Na mara zote tulikuwa tukiwasukuma ya kwamba tunataka tumalize hata kesho. Fanyeni kazi kwa nguvu ili tumalize hata kesho. Na labda ndugu yangu Kabale, hili la kinachojitokeza sasa, nirudi nitengeneze hii. Kuna binadamu mmoja maarufu katika kutembea, alikuwa akitembea sana, Ibn Batuta, mwenzake na kina Vasco da Gama. Siku zake za uhai aliwahi kuandika haya akiwa anaiomba dunia ya kwamba siku atakapopotea tusimtafute kwenye marumaru za mawe za makaburi, lakini tukamtafute kwenye vitu vinavyoishi na tukamtafute vitabuni. Leo hii Mwalimu Nyerere hatuendi Mwitongo kwenye kaburi, tulishaacha hayo. Kule tutakwenda kwenda kutambikia kama mila zetu. Mwalimu Nyerere tunampata kwenye vitu vinavyoishi na ni vitu kama hivi vinavyoendeleza. Na nimshukuru sana rais wetu wa sasa John Pombe Joseph Magufuli. Yeye mwenyewe ameshajiweka hapo. Na sisi kizazi hiki ametuweka kwa sababu tunadandia lifti yake, pia tutakuwa tuko huko. Hili basi lake tutakalodandia sisi kwa mawazo yake yeye ni kwamba vitukuu wajukuu zetu na miaka ijayo, hata sisi nina fahari ya kwamba hatutatafutwa tena kwenye mawe ya marumaru ya makaburi. Watatutafuta huku. Watakapokuwa wanaliona lile tuta, watapokuwa wanasimuliwa kwamba kuna handaki ambayo saizi limefukiwa, jina likiwa kule chini, jina limeandikwa mahali, watakumbuka kwamba kuna siku mhandisi Robert Kabudi alisimama, kuna siku Lugenzi Kabale alikwenda na wengineo, Humphrey Samuel alikuwepo, Noel Lema alikuwepo. Haya ni majina ambayo daima yatabakia, yatakuwa hai.
Asante sana. Nataka sasa tutembee katika historia. Maadamu umechokoza historia, kuna vizazi vipi sasa hivi havimjui Mwalimu. Miaka ya 70 Tanzania ndio ilikuwa kinara wa nchi zilizokuwa katika mstari wa mbele katika ukombozi wa Afrika. Na moja ya eneo ambalo lilikuwa linatatiza sana nchi hizi ilikuwa ni mahala pa kupitisha mizigo inayotoka bara Amerika na Ulaya na vile vile mazao ya kuuza nje kwa nchi za Zambia pamoja na Botswana. Ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliondoka akaenda China kwa ajili ya kwenda kuiomba China kusaidia ujenzi wa reli ya Tazara. Na reli ile ilipokamilika ilipewa jina la reli ya uhuru kwa sababu ilikuwa inaimarisha uhuru wa nchi za Kiafrika. Mradi huu wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unakwenda kuimarisha uhuru wa Tanzania. Unasema nini hapo?
Labda niliweke hili katika mkataba ambao ninausimamia, niwape bayana kabisa. Kuna madini ya pozolana ambayo tutakuwa tunajengea tuta letu, tunayatoa kutoka kiwanda cha simenti Mbeya. Reli ya Tazara imepita Mbeya. Na si hivyo tu, nyakati za Mwalimu ni kwamba kila kiwanda chenye bidhaa kilikuwa kinapelekewa reli yake. Leo hii mkandarasi wetu anao mkataba wa tani 10,000 kwa mwezi zitoke pale kwa reli ya Tazara zije hapa. Kwa hiyo utaona ya kwamba tayari hizo ni tani 120,000 kwa mwaka ambazo zitatoka Mbeya kuja hapa. Kuna mzigo mwingine ambao utakuwa unatokea Dar es Salaam. Mkandarasi wetu ana takriban tani 20,000, 10 yeye, 5 wakandarasi wengine na 5 mkandarasi wengine kwa mwezi ambazo zitakuwa zinatokea kiwanda chetu cha Twiga Cement. Uwezekano mkubwa ni kwamba sehemu kubwa ya mzigo huo itatumia reli ya Tazara. Sasa ukishukulia hizi tayari zinakuja ni tani 240,000. Lakini kuna mzigo mkubwa sana wa mitambo ambayo itakuja kuwekwa kwenye kinu cha kufulia umeme. Mizigo hii ina tani nyingi tu, na yenyewe kwa sababu haiwezi kupita barabarani itatumia reli ya Tazara. Sasa turudi hesabu za mwisho za Tazara. Miaka ya hivi karibuni, baada ya kuwa na shida ya masuala mbalimbali, usafirishaji wa Tazara kwa upande wa mizigo ulishuka. Kuna mwaka ambao walifika 200,000, kuna mwaka ambao walifika 300,000. Takwimu za mwisho zilizopo nafikiri 2017 alikuwa katika 200,000, 300,000 mizigo alikuwa amesafirisha. Sasa unaona hapa tayari ana kama tani 120,000, ana tani 240,000, kwa hiyo zinakuja 360, kwa ana kama tani 400,000 500,000. Sasa unasema nini katika hatua ya haraka ambayo alikuwa na 200,000, 400,000, 500,000 imefika 700,000, na mingine ambayo itakuja ambayo labda sikuiainisha inayokuja kupitia nyanja nyinginezo kwa ajili ya huu mradi, Tazara anasimamaje? Yaani ni dhahiri kabisa kwa sababu Tazara kama anavyoimba mwanamuziki Diamond, kioo hakidanganyi, unaliona bayana.
Asante sana Mhandisi Robert Kabudi, hasa kwa kuweza kuwapa aina ya elimu ambayo ni nadra vijana wa leo ambao hawakuwepo na hawakuwahi kusoma kuhusu mchango wa reli ya Tazara, Tanzania Zambia Railway, ambayo kwa Kiswahili tusema reli ya uhuru, na jina hili alilitoa Mwalimu. Naamini wameweza kuelewa mchango wa reli hii katika kuimarisha uhuru wa bara la Afrika. Tunakwenda break, tutakaporudi nataka tena uwaambie Watanzania Mwalimu alisimama katika kuona kwamba Tanzania inatekeleza siasa ya ujamaa na kujitegemea, lakini hasa ikijikita katika kujitegemea, kwa sababu kujitegemea ndio kunatoa heshima kwa taifa, ndio kunatoa heshima kwa mtu mmoja mmoja. Je, mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project unaotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mahiri wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, ni kwa namna gani unakwenda kuimarisha kwanza uhuru wa kisiasa wa Tanzania, pili uhuru wa kiuchumi wa Tanzania, lakini tatu kubashiri na kuweza kuwa na uhakika na sera za Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo ya nchi hii na katika kuona kwamba maisha ya Watanzania yanakuwa bora zaidi, lakini yakiwa katika gharama za chini. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika eneo la Stiegler's Gorge, na kama nilivyosema hapo awali, hapa tumefanya kipindi katika nyumba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye miaka ya 1972 na 75 ndiyo alisimamia hatua za mwanzo za utekelezaji wa mradi huu. Unaweza ukajiuliza ndugu Mtanzania, leo mwaka 2020 na 2021 mpaka 2022 mradi utakapokuwa umekamilika, takriban miaka 40 toka baba wa taifa alipobuni hili wazo. Hebu jiulize, miaka ya 70 alipokuwa anakuja huku, Palikuwa panaonekanaje? Hali ilikuwaje ya barabara? Hali ilikuwaje ya mawasiliano? Lakini mzalendo yule kwa kuipenda nchi yake na kwa kujitolea muhanga aliweza kuja hapa akiwa ni mkuu wa nchi. Ni wakuu wa nchi wachache sana wanaweza kuja kwenye maeneo kama haya ambayo hayana huduma, hayana uhakika na usalama. Kwa kuipenda nchi yake aliweza kuja. Tunaingia katika ngo ya pili sasa ya kipindi hiki, na swali langu mhandisi Robert Kabudi, mhandisi ambaye una utajiri wa uzoefu wa miaka 28 ya ujenzi wa aina mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Nataka sasa twende tukiangalia sasa mradi wa Mwalimu Nyerere wa kufua umeme wa gharama nafuu unaotumia maji ya mto Rufiji. Nini nafasi ya huu mradi katika kuimarisha uhuru wa Tanzania? Lakini nini nafasi ya huu mradi katika kuwezesha Tanzania kutekeleza ndoto ya baba wa taifa kuona kwamba taifa hili linakuwa linalojitegemea?
Nakushukuru sana. Labda tuanze hivi. Tumezungumza hapa ya kwamba sasa hivi hatumtafuti mwalimu kule Mwitongo. Tunamtafuta mwalimu kwenye vitu vinavyoishi. Tunamtafuta mwalimu kwenye vitabu. Mwalimu tarehe 16 Oktoba mwaka 68 alitoa hotuba maarufu sana ambayo imetembea, Uhuru na Maendeleo. Hotuba hii, kama vilivyo vitabu vingi kama vya dini, wengi wameitumia vibaya kwa kunukuu neno moja tu. Walienda kwenye hotuba ya Mwalimu wakachomoa sentensi moja kwamba uhuru, maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Baada ya hapo Mwalimu aliendelea kufafanua ya kwamba unapojenga mabarabara, unapojenga vitu kama hivi, yanakuwa ni maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Lakini kama utavijenga vitu hivi vikamsaidia yule mtu akapata elimu, akapata kusafiri kwenda mahali akauza mazao, hii inakuwa ni nyenzo ya maendeleo, hivyo vinakuwa ni maendeleo. Sasa ukiangalia huu mradi tunapokwenda kuukamilisha na mradi wa umeme vijijini unaokwenda sasa hivi, ni kwamba sasa hizi kila Mtanzania ameelewa kuna friji kule kijijini, ameelewa kuna kuchomelea kule kijijini. Tumebadilisha kabisa sura sasa hivi ya kwamba vijana zamani walikuwa wanatoka kijijini wanakuja mjini ili atengeneze kiamba awe anachomelea vyuma. Lakini sasa hizi ni kwamba viamba vya kuchomelea vyuma mjini viko vingi. Kwa hiyo kijana anakimbia mjini anarudi kijijini kwa sababu kule soko ni kubwa na atakuwa yuko peke yake. Sasa huu umeme utakwenda kijijini wakautumie. Kwa tafsiri ya Mwalimu kwa hotuba yake hiyo ya uhuru na maendeleo ya tarehe 16 Oktoba mwaka 68, utasema kwamba huu mradi ni nini? Huu mradi ni maendeleo. Ni nyenzo ya maendeleo, na moja kwa moja kuthibitisha kwamba umekuwa ni maendeleo. Kwa hiyo moja kwa moja huu mradi ni kwamba unakwenda kutupa maendeleo. Na Mwalimu aliendelea kile anasema ya kwamba bila maendeleo huwezi kuwa huru. Ni lazima uwe huru. Sasa haya maendeleo yatakupa ni kwamba yatatupa uhuru wetu. Tutakuwa na umeme wa kutosha, tutauza nje, mbali ya kuuza nje tutakuwa na miundombinu ambayo itapitisha umeme, tutapata fedha kutokana na hayo kama ilivyo bomba la mafuta na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni maendeleo yetu ambayo yataimarisha uhuru wetu. Unapokuwa wewe mwenyewe unajisimamia, unakuwa una uhuru wa kusema. Nitoe tu mfano mwepesi wa mwaka huu uchaguzi ambao tumetumia fedha zetu wenyewe za ndani. Unaona heshima iliyotupa. Ukiangalia chaguzi za nyuma, naweza kusema kwamba tulikuwa tunabanwa ya kwamba kituo kimoja mnapangwa foleni asubuhi mpaka jioni. Lakini mwaka huu ni kwamba tulikuwa na mavyumba tuliomwaga, ulikuwa unaenda dakika 15 umepiga unaondoka. Kwa hiyo haya madogo madogo mengine tutarekebisha kama ajitokeza kuchelewa au vipi, lakini unaona ile faida ya uhuru kwamba tumeleta cha kwetu kwa fedha zetu zenyewe, na imetupa uhuru zaidi. Na tulikuwa hata tunaweza kuambia na sisi sifa za mtu kuja kuona huu uchaguzi. Sio kwamba kila moja timiza hizi, tumetumia fedha zetu tuje tufanye hivi. Lakini wakati tukipewa tulikuwa tunapewa hata hayo masharti ya kwamba sasa mfanye kwa masharti haya. Kwa hiyo huu mradi unatupeleka kabisa kwenda kwenye maendeleo, huu mradi unatupeleka kabisa kwenda kwenye uhuru, na turudi tena tukasome hotuba ya Mwalimu ya uhuru na maendeleo, mtatambua vizuri nini ninachokisema.
Makadirio ya awali yanaonyesha kwamba katika megawatts ambazo zitazalishwa na mradi ukisha kuwa tayari kwa mwaka zitaweza kuliingizia shirika la kufua umeme na kusambaza umeme Tanzania TANESCO takriban trilioni 1.5 kama sehemu ya mapato yake, licha ya yale mapato ya megawati 1800 ambazo zipo. Utakwenda kuona kwamba TANESCO na sekta nishati itakuwa na mchango mkubwa sana katika fuko la fedha la nchi yetu ambayo tunaita hazina. Hii kwa maneno ya Mwalimu alisema, nchi isiyokusanya kodi ni nchi ya kifisadi, lakini nchi ambayo inategemea kodi za nchi nyingine ili kuendelea, hiyo nchi ni mfu. Je, kodi itakayolipwa na TANESCO kutokana na mapato ya kutoka katika mradi unaona inakwenda kutujengea nguvu gani nyingine ya utekelezaji wa miradi nje ya mradi huu, lakini miradi nyingine ambayo ina manufaa kwa Watanzania?
Labda nimejifunza moja hata huu wakati wa uchaguzi ni kwamba nilipitia ilani mbalimbali za vyama mbalimbali ambazo nilikuwa naziangalia na nikaangalia hii kurasa 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwa bahati nzuri Watanzania ndio wamekipa dhamana kwamba waongoze. Ukisoma kwamba ile ndio dira ambayo tunakwenda wapi, unaona kabisa ya kwamba mipango ipo. Na kwa sababu mipango ipo ni kwamba hata tupate fedha kiasi gani tayari zina mwelekeo. Na hii imetupa hata nidhamu ya matumizi. Hii miradi ambayo tumeenda, huu mradi mkubwa, mradi wa reli, miradi ya barabara, miradi ya viwanja, miradi ya mahospitali na kila kitu. Unaona kwamba kiongozi wetu sielewi, lakini kuna mahali hata amewahi kutamka ya kwamba huwa kuna mahali ambapo anaahidi mradi hata hajui kwamba itakuwaje. Lakini Mwenyezi Mungu anamjalia ya kwamba fedha zinapatikana, mradi unakwenda. Na mimi ninachokisema ya kwamba unamuona wazi maono yake, ndio inasema kwamba prudence. Hii ni busara ya maono. Yale maono yanamjenga ya kwamba fedha yote iliyopo ina matumizi. Na ameahidi kabisa tangu kwenye ilani, tangu akiomba uongozi kwamba anayatambua matatizo ya Watanzania. Yaweza asiyamalize yote, lakini ana nia thabiti ya kuyamaliza. Na unaona kwamba ameenda ameainisha kwamba lipo hili, lipo hili, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi. Na hakika dira ya nchi unaiona. Kwa sababu hata hawa nishati wenyewe ukiacha huu mradi, kuna mipango midogo sana ya Lumuli si wapi mingi, unaposikia vipindi vya TANESCO kwamba wanahitaji kwamba ambayo inakuja ya megawati 300, megawati ngapi, megawati. Kwa kuna miradi mingi ambayo inakuja. Sasa hakuna kitu kizuri ya kwamba muda wote tutakuwa na shughuli ya kufanya. Na hii shughuli ya kufanya ina maana ajira zitakuwepo na mambo mengine ambayo yataendelea. Na hizi fedha sasa hakuna mahali pa kuzifanyia ufisadi kwa sababu zina shughuli inayoonekana inakokwenda.
Mtazamaji wa TBC1, ninaamini unafuatilia kwa ukaribu kabisa kipindi hiki na unajifunza mambo makubwa, kwanza yaliyopo katika mradi huu, lakini kubwa zaidi ya namna ambavyo kiongozi wetu mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli akisaidiwa na usaidizi wake katika baraza la mawaziri, makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo ni watu waliojitolea, ni watu ambao wanajua Watanzania wana kiu ya kitu gani, kiu ambacho wameishi nayo kwa takriban miaka 50, miaka 40, hawajaweza kupata kitu cha kuweza kumaliza kiu yao. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mahiri kabisa wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, unaona sasa ndoto hii inakwenda kutimia. Nataka nikueleze mambo machache yafuatayo. Yawezekana wewe hapo tunaporekodi kipindi hiki unajua hapa panatekelezwa mradi wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme wa maji katika mto Rufiji wa Julius Nyerere. Kwa taarifa yako, ndani ya huu mradi kuna miradi 9. Sasa nataka nikupe darasa ujue hapa ndani kuna miradi 9. Hii miradi 9 ambayo inasimamiwa na watu tofauti tofauti, wote kwa pamoja ndio wanakuja kuitwa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Na huyu mhandisi ambaye naongea naye ndiye anayesimamia mkataba wa kutekeleza kila mradi mmoja. Mradi wa kwanza katika miradi jumla ya mradi huu kabambe wa kufua umeme, kwanza kabisa ni namna ya kutengeneza ziwa ambalo ndilo litatunza maji yatakayokuwa yanaachiwa kidogo kidogo na kwenda kufua umeme kwenye ile mitambo. Lakini mradi wa pili ni handaki. Handaki ambalo linatumika sasa kuchepusha maji kutoka kwenye sehemu moja ya mto kwenda sehemu nyingine na kutoa nafasi sasa ili tuta la kuzuia maji liweze kujengwa na ziwa liweze kutokea. Kwa hiyo hapo unaweza kuona tayari na miradi mitatu. Mradi wa nne sasa ni kinu au mgodi wa kufua umeme ambao huu sasa utakuwa na mashine 9, kila jenereta moja ikizalisha umeme zaidi ya megawati 200 na zaidi. Lakini pia vile mradi wa sita ni kituo cha kupoza umeme. Kwa kawaida umeme unapotoka kwenye eneo la kufuliwa huo unakuwa ni mkali sana, ni lazima upunguze kasi alafu ndio uweze kuruhusiwa kwenda katika matumizi. Lakini mradi wa saba hapa panakwenda kutengenezwa daraja la Rufiji, daraja ambalo litawezesha watu ambao wanakwenda mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara hawatahitaji tena kupita Dar es Salaam, kupita Mkuranga ili waende kusini. Sasa hivi unatoka Mbeya, unatoka Iringa, unatoka Njombe, unatoka Ruvuma, unatoka Shinyanga, unatoka Mwanza, unatoka Musoma, unakwenda Mtwara. Ukifika Morogoro biashara imeisha. Una branchi, unakuja hapo, unapita kwenye daraja, unatokea Kibiti, unakwenda mpaka Mtwara, raha mustarehe. Takriban masaa 4 au 5 ya kuzunguka Dar es Salaam yamekwisha futwa. Petroli na diesel ngapi zimefutwa hapo? Manake hiyo ni gharama nafuu, gharama nafuu na maendeleo kwa haraka. Lakini mradi mwingine Yanatekelezwa hapa ni makazi ya wafanyakazi. Hapa palikuwa porini, hapa palikuwa na misitu, palikuwa na majabali ya mawe tu, lakini panakwenda kutokea mji mkubwa na wa kisasa. Lazima zijengwe nyumba, lazima zijengwe shule, zijengwe hospitali. Lakini mradi wa tisa sasa ni miundombinu ya kusafirisha umeme wa msongo mkubwa. Kwa lugha ya Kiingereza nasema kwamba high tension transmission line, kwa maana kwamba ule umeme wa megawatt 2115 ukishazalishwa lazima sasa upelekwe mbali na hapa kwa ajili ya kutumika viwandani. Kwa kuna njia moja ya msongo ambayo itatoka hapa itakwenda mpaka Chalinze, na kuna njia moja ya msongo mkubwa itatoka hapa mpaka Kibiti. Sasa hiyo miradi jumla sasa ikitekelezwa ndio napata mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Sasa Mhandisi Robert Kabudi ndiye msimamizi wa mkataba, kifanyike nini kwenye ziwa, kifanyike nini kwenye handaki, kwa muda gani, kwa gharama gani. Nataka sasa katika ngwe hii ya kipindi atueleze utekelezaji wa mradi huu ukoje, na je, mkandarasi kasimama katika nafasi yake? Mhandisi Kabudi, mpira uko kwako. Nataka sasa wewe kuwa ni msimamiaji wa mkataba wa utekelezaji, hebu tuambie kwa kifupi, lakini kwa upana wake, hapa utekelezaji wa mradi ukoje? Tunakwenda kwa kadri ya ramani inavyotuelekeza, tunakwenda kwa namna ya teknolojia tunayotaka. Unawaambia nini Watanzania juu ya ubora wa kile ambacho kinafanyika hapa?
Kwanza nianze kutambulisha kwa kusema maeneo yote 9 uliyoainisha ni kwa ufasaha kabisa na ndivyo yalivyo. Ni miradi ambayo ni 9, hiyo jumuishi ndio itatengeneza huo mradi. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ni sahihi kabisa. Lakini pili, kuonyesha kwamba tuko kwenye muda, naomba Watanzania niwaambie moja, mmesikia miradi mingi ya mkakati inayoendelea. Mradi wa Mwalimu Nyerere sijui mengine, mpaka tarehe ya leo tunavyozungumza hapa hatuna ongezeko la muda lililokubalika, yani extension of time. Kwa hiyo ina maana shughuli zetu zote mpaka tulivyosimama, na ndio maana nimeanza kwa usuli wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na matatizo ya mvua, pamoja na matatizo ya nini, lakini haya sisi yote Mwenyezi Mungu ametulinda kwamba tuko kwenye muda na kwenda kama inavyotakiwa. Sasa labda nimegee siri moja ambayo tunaitumia kwenda kuioanisha hii miradi ili iwe jumuishi, tuje tupate mradi mzima wa Mwalimu Nyerere. Kama nilivyoanza mwanzoni, hii wiki ya tarehe 11 mpaka tarehe 18 ni wiki ambayo tuna shughuli kubwa sana. Ni wiki ambayo sasa tunakwenda kuchepusha mto wa Rufiji, kutoa pembeni uendelee kwenda baharini, ukiwa unatuachia nafasi katikati ya mto tuanze kulijenga tuta. Hii kazi ni moja kati ya hatua kubwa sana, na nadhani nikasema kwamba hii ni lele kwa mnaoelewa Kiswahili kwamba mwanzo wa ngoma ni lele. Sasa hii tumeianzia lele, lakini si lele tu, hapo ni maandalizi makubwa sana ambayo kama tungeyakosea basi huko mbele tusingekuwa na shida. Waswahili wanasemaga usipouanika utautwanga mbichi. Kwa hapa sasa, kwa hii hatua ndio tulikuwa tunauanika hapa na tumeshauanika. Na labda niseme hivi ya kwamba katika usanifu wa huu mradi, kingine kinachofuata ni kwamba tarehe 10 ya Septemba tulipata usanifu wa mwisho kutoka kwa mkandarasi. Tarehe 20 tukauthibitisha huo mkandarasi ambao umetupa matokeo haya ya kwamba ukuta tutakao ujenga sasa utakuwa na mita 186 juu ya bahari. Kwa sababu hapa ni kama mita 65 juu ya bahari, kwa ni kama mita 31 zinazozidi. Kwa hizi mita 186.5 juu ya bahari, ziwa tutakaolitengeneza tumelithibitisha sasa kwamba litakuwa na kilomita za mraba 1200. Kwa hiyo linathibitisha kabisa kwamba litakuwa ni ziwa la utano kwa ukubwa Tanzania, nyuma ya ziwa Rukwa ambalo lina kilomita za mraba 5760. Na baada ya ziwa letu ndio litakuja ziwa Eyasi ambalo lina kilomita za mraba 1050, kisha ni ziwa Natron ambalo lina 1040. Kwa hiyo kabisa sasa tumethibitisha kwamba tutakuwa na ziwa la tano kwa ukubwa Tanzania. Sasa pia siri moja kama nilivyosema kwamba inabidi tuunganishe kushoto na kulia kupata mradi mzima. Wengi huu utekelezaji wangeutaja katika asilimia. Mimi mara nyingi ukinisikia nimekwepa sana kuzungumzia asilimia. Sidhani kama zinawanufaisha watu. Mara nyingi mimi ninaposhughulikia mradi huwa naangalia zile hatua kuu ama tambo ambazo kama ukizifikia hizo unajua mradi nakwenda kuumaliza. Na mradi huu kimkataba kabisa ni kwamba tunazo hatua tano na tarehe zikiwa zinathibitika ambazo hizi ndio tambo kuu. Kama tunaenda nazo vizuri hizi hatua tunaweza kutekeleza. Hatua ya kwanza ambayo ni ya kawaida tu ilikuwa ni siku ambayo mradi huu utaanza. Mradi huu ulisainiwa tarehe 12 Desemba mwaka 2018 ukielekeza ya kwamba uanze tarehe 15 Desemba 2015, siku tatu baadaye. Hakika huu mradi ulianza siku ile bila kutetereka. Tambo ya pili ilikuwa ni kwamba maandalizi yachukue miezi 6, kwa hiyo ikifikia tarehe 15 Juni 2019 ujenzi rasmi uanze. Siku hiyo waziri wa dhamana ya nishati Mheshimiwa Daktari Medard Matogolo Chananga Kalemani alikuwepo hapa na alisimamia kwamba hizo zoezi limeanza. Kwa hiyo utaona kwamba tambo Ya kwanza tulivuka salama, tambo ya pili tulivuka salama. Tambo ya tatu ilikuwa ni lazima tuipate kati ya mwezi Juni mpaka mwezi huu wa Novemba mwaka wa 20. Na hii tambo ilikuwa ni kwamba tuwe tumeshamaliza handaki la kuchemsha maji na tumeanza kuchemsha maji. Kwa hiyo tuna kila haki ya kusherehekea hii wiki kwa sababu sasa tunakwenda tambo ya tatu ya mradi huu, tambo ambayo nimeita ni lele, na hiyo lele ndio mwanzo wa ngoma. Sasa inabidi tuwe zingatifu sana, zingatifu sana, ama niseme focus kwa lugha ya Kiingereza. Focus kubwa ambayo mimi inanisumbua kichwa na hatutakiwi tuikosa ni tambo ya 4 ambayo inatakiwa itokee tarehe 15 Novemba mwaka wa 2021. Siku hiyo ndio tutakuwa tunaziba sasa kuanza kulitengeneza hili ziwa. Tukiifikia hiyo salama, ina maana tuna miezi 11 kutokea sasa, ambalo kwa hakika sina shaka tunaweza tutaifikia. Tumefanya maandalizi mazuri, mkandarasi, mbinu zote, mbinu za medani, mabadiliko tunayokutana nayo, tuna timu nzuri sana upande wa mkandarasi, upande wa msimamizi, wahandisi ambao ni wazuri kabisa, tunakwenda vizuri. Upande wa material tumeangalia vizuri kabisa, kutoka Mbeya tunakia kupata pozolana, simenti kutokea Dar es Salaam, nondo zote. Kwa hiyo kila kitu na logistics ama mipangilio ya mkakati ya kupeleka huu mradi tumeweka vizuri kuhakikisha kwamba hiyo tambo ya 4 tutaivuka salama. Baada ya hiyo tambo ya 4 sasa ndio inakuja tambo ya tarehe 15 mwezi Juni mwaka 22, ambapo sikio tutakuwa hatuna kisingizio chochote bali ni kutoa umeme wa kutoka mradi wa Mwalimu Nyerere wa kuzalisha umeme kwa maji kuingiza kwenye gridi ya taifa kupitia hizo njia kuu mbili ambazo umezitamka, ya Chalinze na ya Kibiti. Kwa hiyo nikisema kama utekelezaji, nikiwa nimezitaja hizo tambo tano ambazo unaona kama tumesimama vizuri, mnaona kabisa tuko kwenye mstari wa huu mradi unatakiwa uende, hatujapotea mahali popote, lakini pia hatujaruhusu hata ongezeko la muda au extension of time mahali popote pale. Tuko vizuri kabisa.
Vema kabisa. Twende katika eneo moja muhimu sana kama ambavyo umeeleza kwamba utekelezaji kwa lugha ya Kiingereza sema uko on track, yani uko kwa wakati na kama ilivyopangwa. Kwa baada ya kutueleza hizo tambo au hatua za utekelezaji wa mradi, nataka sasa twende kwenye eneo la utaalamu. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Arab Contractors ya Jamhuri ya Watu wa Misri ikisaidiwa na kampuni tanzu ambayo ni El Sawidi Electrical Contractors Limited. Nataka tuwekane sawa hapa. Kama taifa tulikuwa na mkakati gani sasa kuweza kuhamisha maarifa ya wakandarasi hawa kuja kwa Watanzania ili kesho na kesho kutwa tunataka kutengeneza mradi wa kufua umeme wa kadri katika mto Luwegu au katika mto mwingine wa Tanzania, tuweze kutumia rasilimali yetu ya wataalamu hapa. Wewe ni mhandisi mkongwe, kuna chochote kilichofanyika kuona kwamba maarifa haya sasa kupitia mradi huu yanahamishwa kwa wahandisi vijana na wataalamu vijana wa kutekeleza miradi ya kufua umeme wa maji?
Hilo naomba nisizunguke, naomba nisimung'unye maneno, sizungumzi kwa tambo au majivuno, lakini labda niliweke hivi. Ninachukulia mfano wa timu za mpira ambapo tunakuwa na wachezaji wazuri, lakini tunatafuta mwalimu kutokea nje mara zote. Wapi tunapoteleza? Sio vipaji, labda ni jinsi ya kujipanga. Huu mradi umetufundisha moja, na ndio maana nasema kwamba makabrasha yote, majadiliano yote ya huu mradi, watakao kuja kusoma baadaye watakuja kutambua kwamba maazimio muhimu na magumu ya mradi huu yametoka kutoka kwenye vichwa vya Watanzania. Na kwa hili nisisite, nianze kutoa kongole kwa mhandisi mahiri Patrick Mfugale ambaye alichukua timu yake ya Teku akaitengeneza kama timu ya taifa, alichukua taaluma mbalimbali akawa amejua vipaji vitoe wapi. Nitoe kongole kwa mhandisi Daktari Tito Mwinuka upande wa TANESCO ambaye naye alijua ndani ya timu yake kwamba watu wake wawekeje. Hizi timu mbili nataka niseme bayana ya kwamba zimechukua maamuzi makubwa na ya msingi kuongoza huu mradi. Mkandarasi tunaye, ana timu yake, ana vitu anavyovijua, lakini vingi yeye mwenyewe ameheshimu ya kwamba huku upande wa mwalimu ana mwalimu wa mwalimu ambaye ni mzuri zaidi. Hakika hiyo heshima ipo. Sasa ninachokisema ya kwamba labda maarifa ambayo inatakiwa tuyapate, huwa kuna taratibu za kurithisha. Mara nyingi ukiwekwa darasani urithi, mimi huwa nina shaka nayo. Ninaiamini zaidi zile za kwetu za kienyeji za zamani kwamba chifu alikuwa anamrithisha chifu, muhunzi anamrithisha muhunzi, yani upo ile shughuli inayofanyika ukiwa unaona siku hadi siku. Kizazi kipya, vijana wa sasa wengi tunao. Kwa hiyo naamini kwamba wanaona kinachotendeka, wanaona wameshaona mkandarasi, wanaona nini wanachokifanya. Na hata kule kuna mengi ya kuyaiba. Nimetoa mfano mara kadhaa ya kwamba jinsi ya kuendesha biashara ya ukandarasi ilikuwa ni tatizo. Lakini kwa kuona hawa wenzetu kwamba wameungana ni joint venture. Hapa hapa ndani ya huu mradi tunao mfano mzuri kabisa wa wenzetu wengine watano ambao waliungana pamoja, wakaenda kwenye benki moja hapa hapa nchini na wakapata jazio la nakisi Ama overdraft ya bilioni 50 ambayo imeweza kufanya kazi. Sasa unaanza kuona kwamba sasa tumejifunza kwenda vizuri kabisa kukaa kama wakandarasi. Sasa naweza kusema ya kwamba kama washauri elekezi TEKU maeneo mengi sana haijanipa shaka, daraja la Mwanza, ukiangalia hata hili njia za juu za Ubungo pale, kuna maeneo mengi sana ambayo wamekaa wakiwa kama ni washauri wa elekezi na imekwenda vizuri sana. Ukandarasi mingi ndio hii tulikuwa tunaiogopa, lakini hawa wameanza kuja. Kwa hiyo naiona kabisa kwamba huu mwanzo tunaouenda huku kujiamini alikokupa rais wetu ni kwamba ni hivi karibuni tu itatupa matokeo ambayo ni mazuri. Na labda taarifa moja ambayo imenipa moyo sana ya kwamba nikiangalia Ikulu ya Chamwino, miaka ya 73 Mwalimu alikuwa ametenga ekari 61. Amekuja mzalendo namba 1, rais wetu wa sasa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ametenga ekari 8400 na kama na 70 hivi, naweza nikakosea namba lakini kama 8400 hivi. Kwa sasa limekuwa ni eneo kubwa. Na mara zote ametamka kabisa kwamba wanaojenga ni sisi, kwa sababu ndani ya chumba chako mgeni hawezi kukujengea. Na tunaona kabisa vijana wetu wa Suma JKT na jeshi ndio wanaojenga. Suma JKT wameingia kwenye miradi mingi. Mimi nimekutana sana kwenye miradi mingi ikiwepo hasa ukuta ule wa Mererani. Unaona kwamba saizi wakipewa kazi lile kweli ni jeshi katika muda kwamba wanafanya. Juzi wakati tunapata taarifa za nje, balozi wetu wa Malaysia alikuwa anazungumzia kwamba makampuni ya Malaysia yameingia maelewano na Suma kwamba wanapopata miradi nje wataalamu wa Suma watakuwa wanakwenda wanajenga nao. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ujao ni kwamba Suma watarudi pia wakiwa wameona ujenzi na kandarasi zinazofanyika nje, kwa watarudi na ule ujuzi kuja kuendelea. Kwa hiyo kwa fani ya kihandisi naiona kabisa mradi huu pia kama unavyoweza kuona umeanza kama lele na mingine ilikuwa imetangulia, lakini hakika hatuna shaka urithi au siku zijazo kama tukisimama katika njia ambayo tumesimama, basi hatuna shaka tutasimama wenyewe.
Asante sana Mhandisi Kabudi. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda break kidogo, na tutakaporudi katika dakika chache zilizobaki tunapomaliza kipindi chetu, tuangalie sasa hazina ya wataalamu wa Kitanzania ambao wamesimama nyuma ya mradi huu. Kwa taarifa yako mtazamaji, miaka ya nyuma si mingi sana kutoka mwaka huu ambapo leo tunarekodi kipindi hiki, ilikuwa miradi kama hii, unaona hapa watu wa mataifa ya Ulaya, unaona hapa watu wa mataifa ya Amerika. Yani ilikuwa ukiwaona wazungu kwenye mradi kama huu unasema barabara, huu mradi huu unakwenda kuwa barabara. Kumbe ni aina tu ya kama kurogwa hivi kwamba hakuna kitu kinachofanyika kwa Mwafrika, lakini mpaka mzungu. Lakini nakwambia kabisa, chini ya uongozi mahiri wa mzalendo namba moja Rais John Pombe Magufuli amesema mambo yafuatayo mawili tunakukumbusha. Akasema Watanzania tunaweza, na kweli tumeweza. Akasema Tanzania ni tajiri, na kweli utajiri umethibitika. Trilioni 6.5 za mradi huu zimeweza kutoka katika hazina ya Watanzania. Mtazamaji, tunakwenda sasa katika ngwe ya mwisho ya Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu Mtanzania juu ya dhana pana uzalendo, lakini pia ni kukujenga katika falsafa ya uzalendo. Nikwambie mtazamaji, moja ya sifa au misingi muhimu kabisa ya uzalendo ni kujitolea. Na msingi mwingine muhimu sana wa uzalendo ni kwa ajili ya kupambana kwa namna yote ile, kujitegemea. Ni bora ukafanya bajeti nyumbani kwako ya shilingi 1500 kuliko ukafanya bajeti ya shilingi 10,000 utakayopewa na mjomba. Kesho mjomba atakusema, Watanzania tumekataa kuishi kwa msaada wa mjomba, tunaishi kwa madini yetu, tunaishi kwa pamba yetu, tunaishi kwa fedha zetu wenyewe. Mhandisi Kabudi, tuna dakika chache ambazo zimebaki. Nataka sasa tuangalie nafasi ya wazalendo, taasisi za umma za kizalendo katika utekelezaji wa mradi huu. Moja ya taasisi nyota kabisa katika usimamizi wa mradi huu ni kampuni ya TEKU, ambayo ni kampuni inayojishughulisha na kutoa ushauri wa kihandisi, ambayo kwa Kiingereza wanasema kwamba ni residency engineering, yani consultancy, jinsi ya kusimamia maslahi ya mteja katika mradi. Hapa katika mradi huu TEKU inaongozwa na mhandisi Mushubira Kamuhabwa ambaye ndiye kiongozi mkuu katika hili jeshi la TEKU. Lakini chini yake wapo wanaomsaidia katika civil works, wapo wanaomsaidia katika electrical works. Nataka uambie Watanzania ni kwa namna gani hawa wametoa mchango mkubwa katika kwanza kusimamia utekelezaji wa mradi, lakini pili ubora wa kazi, kuhakikisha thamani ya fedha ambayo Watanzania wanalipa kweli inalingana na kazi iliyofanyika.
Hakika TEKU ni kitengo cha TANROADS. TANROADS iliyo chini ya Engineer Patrick Mfugale, na pale Dar es Salaam pia yuko Engineer Crispianus Ako.
Hawa ndio wanasimama kutoka Dar es Salaam wakiwa wanatuunga huku. Na hapa walikasimu madaraka kwa mhandisi Mshubila Kamuhabwa akiwa kama ndo mhandisi mkazi, lakini Kamuhabwa anaongoza timu ya wahandisi 20 tu kama wahandisi 20 ambao wote wana taaluma mbalimbali, na hata panapokuwa na mapungufu ni kwamba TECU ina uwezo wa kumleta mtu anayetakiwa. Kwa hiyo tuna taaluma zote, taaluma za masuala ya umeme, taaluma za upande wa mechanical, taaluma za ujenzi, taaluma za mawe, taaluma zote zinazohitajika TECU anazo.
Kwa hiyo tuna uhakika sasa kwamba mradi huu unakwenda kama ilivyopangwa.
Ni uhakika, tena uhakika zaidi, na ndio maana sio mara moja nimetamka ya kwamba TECU ni timu ya taifa. Ni kwamba imechukua kila kizuri kinachotakiwa kiko hapa kuweza kusimamia mradi huu mkubwa wa taifa.
Nataka sasa tuchukue wewe kama ndio kio cha TECU, sababu Watanzania wanakuona na wanakusikiliza, na umepewa nafasi muhimu sana ya kusimamia utekelezaji wa mkataba. Umekwisha kusimamia miradi kadhaa huko nchi za nje, si vibaya kama ukawakumbusha Watanzania namna ulivyosimamia. Je, ukilinganisha changamoto na umahiri wa utekelezaji miradi, ukitaja hilo uliosimamia na huu, unaona progress iko namna gani kwa uzoefu wako binafsi kama nyota ya TECU ambayo leo iko TBC1?
Kifupi, sioni sana tofauti, uhandisi ni uhandisi, ya kwamba pamoja na kwamba ni mazingira tofauti, lakini mara nyingi taratibu zinakuwa ni zile zile. Kwa hiyo kinachofanyika kule kingi ndio nakiona hapa, na labda niseme wazi ya kwamba kwa mradi huu wa Mwalimu Nyerere thamani yake ni kubwa sana kuliko miradi mingi ya nje. Thamani iko juu mno, hata kwa wale ambao wamejenga sana, michache sana inaweza kalinganishwa na hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunakwenda vizuri na tunapata mambo ambayo ni sahihi kabisa.
Wewe uko katika mradi huu na umeaminiwa na Watanzania. Nataka sasa uzungumze na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli. Unamwambia nini ambacho kinaendelea hapa? Unamwahidi nini katika wazalendo mnaotekeleza mradi huu? Na mwisho kabisa, ongea na waheshimiwa wa Tanzania ukiwaeleza nini kinachoendelea katika mradi wao.
Kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli na Watanzania, ninawiwa na shukurani sana, kwa sababu si wote ambao wangepata bahati ya kusimamia dude kubwa kama hili na kupata wasifu kama huo. Kwa deni hilo, labda na sisi ndio maana tunazama ya kwamba kweli tufanye kazi ambayo tuwe waaminifu kwenye maendeleo yetu. Lakini kubwa niseme kwake yeye, kwa Watanzania na kwangu mimi, tumuombe Mwenyezi Mungu atukumbushe wema wake. Tushukuru wema wa Mwenyezi Mungu na tuimbe nyimbo za sifa hata nyakati za machozi. Tunapopitia mawili matatu, hizi ni nyakati za machozi, lakini tusahau kuimba wimbo wa sifa na pale alipopitishia maoni yake. Na labda kwa msisitizo nimezungumzia pale Mwenyezi Mungu alipopitishia maono yake. Na huko nyuma nimezungumzia vizuri kabisa tutakapomtafuta Mwalimu Nyerere. Pia nikasisitiza kabisa kwamba sasa tunadandia basi la kiongozi wetu, jemedari wetu wa sasa, rais wetu mpendwa, Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa mradi huu. Lakini ninavyoelewa binadamu, huwa kuna mambo ambayo wanahitaji hapa na pale. Wengi sio watu wa kusubiri. Hata tuna misemo ya kwamba nyota njema huonekana asubuhi, tuna misemo ya kwamba unakunywa mtori nyama baadaye. Sasa ni vema wakati ambapo tunaendelea kutekeleza mradi huu nikatoa dondoo za mawili matatu ambayo tayari yamekwisha tekelezwa. Na kwa sisi TBC ama ninyi TBC, niseme ya kwamba mna vipindi ambavyo vimeyafuatilia sana mambo haya. Kishindo cha awamu ya 5, kipindi hiki cha Tanzania Mpya kimekuwa na dhima kama hizi. Sasa kwa haraka haraka mimi ni hapa niende ni nyanyue mawili matatu, yani ni kitu ambacho tayari kimetekelezwa, tayari kinaonekana wakati mradi huu unaendelea. Moja, niseme hivi, tunavyozungumza tumemaliza mwaka uliopita, tumeingia mwaka 2021, tayari mradi huu una ajira za moja kwa moja zipatazo 6,000. Ajira za moja kwa moja zipatazo 6,000. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana. Jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwamba ni matumizi ya mali ghafi zetu zinazotoka hapa. Huko nyuma tulizungumzia kwamba tunayo madini ya pozolana ambayo yanapatikana hapa nchini na ni nchini tu, lakini yametusaidia kusimamisha madini kutoka nje, lakini ndiyo tunayotumia kujengea hapa. Na kama tungekuwa tumeanza mapema, nchi za jirani ambako wamejenga mabwao wakaagiza madini na madini ya aina hiyo kutokea nje, huenda yangetumia haya. Pia tunajivunia ya kwamba malighafi nyinginezo kama saruji, nondo za vyuma na kila kitu tunatumia zinazotoka hapa nchini. Hivyo ni kitu ambacho ni kwamba kama ni nyama ya kwenye mtori, hiyo tayari imeshapanda juu, tunaitafuna wakati tunakunywa mtori.
Lakini pia nisiache kuzungumzia reli yetu ya Tazara, na ninaizungumzia kwa uchungu mkubwa sana kwamba reli yetu ambayo ilisimamiwa na Mwalimu na mwenzake Kenneth Kaunda, rais wa Zambia wakati huo, ni cha kwetu, ni cha kwetu kama ulivyo mradi wa Mwalimu Nyerere. Na daima unapokuwa na cha kwako, daima kitatupiwa mawe, kitapigwa. Sasa tuone ya kwamba mradi huu wa Tazara si kwamba kilikuwa ni kitu ambacho ni kigeni, kilifikiriwa miaka ya nyuma. Na mwaka 1952 wakati mradi huu unafikiriwa ujengwe kati ya Rhodesia ya Kaskazini ambayo ni Zambia kwa wakati huo na Tanganyika ambayo ni Tanzania kwa wakati huu, alijitokeza bwana mmoja aliitwa Bwana Alexander Gibb na Partners ambaye ndiye alikuwa mtaalamu. Alipinga kabisa huu mradi kwamba hautolipa kabisa kiuchumi. Kwa hiyo ni kwamba ule mradi ulitelekezwa. Ikaja kajirudia tena mwaka 1964 Benki ya Dunia, wakati ambapo imepelekewa mradi huu utathmini, na sisi wakati huo mwaka 64 ni kwamba tulikuwa tumejiunga na Zanzibar, sasa imekuwa ni Tanzania. Walijibu ya kwamba kwa tafiti zao hadi itakapofikia mwaka 2000 mzigo ambao unaweza kusafirishwa na reli ya Tazara kwa kiwango cha maendeleo ya nchi hizi mbili itakuwa ni tani 87,000. Kwa hiyo reli hii itakuwa hailipi. Taarifa ambazo kwa hakika hazikuwa kweli, kwani baada ya hapo mzigo ambao umesafirishwa kwa Tazara ni mkubwa zaidi na imekuwa na manufaa zaidi. Tukaenda kufikia mwaka 1966 miezi ya Oktoba, Mwalimu na Kaunda wakiwa wamesisitiza wanaona kama ni kitu cha manufaa, kitazameni tena. Ndipo ilipokuja timu ambayo ikasema kwamba hapana. Ilikamilisha utafiti wake Julai 1966 ikitamka ya kwamba mradi huu wa reli ya Tazara unaweza kufikisha tani milioni 2.5, hivyo ni mradi ambao unatakiwa utekelezeke. Sasa pia niwakumbushe Watanzania historia ya haraka ya kwamba tarehe 6 Septemba mwaka 67 Mwalimu Nyerere pia na mwenzake Kenneth Kaunda wakiwa na Mao Zedong wa China walisaini mkataba wa kutoa mkopo usiokuwa na riba. Kwa wakati huo zilikuwa ni dola za Kimarekani 406 milioni kujenga reli hii, na kwamba malipo ya mkopo huo yalikuwa yanatakiwa yafanyike kwa miaka takribani 40, niseme kuanzia 1973 mpaka 2013 ndipo itakiwa tumalize malipo ya reli ya Tazara. Sasa tunaona ya kwamba reli hii ambayo ndiyo hasa imekuwa ni kitovu cha kufanikisha usafirishaji wa mizigo mizito na kila kitu kwa mradi huu, ndiko ilikoanzia, ndivyo ilivyopigwa mato. Lakini mbali ya hivyo, reli hii sasa inathibitisha kwamba maendeleo yote yamekuwa ni makubwa kuliko walikuwa tufikiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiweka bayana kabisa kwamba reli ya Tazara ni kitu ambacho tayari. Lakini jinginelo la nne ambalo niliende kwa haraka sana ni kwamba, ambalo nimelizungumzia huko, ni kwamba mambo ambayo tunaona kabisa kabisa ambayo tumefanikisha katika mradi huu na yako tayari ni kwamba sasa tumekaa vizuri katika fani ya ushauri elekezi. Nimeizungumzia TANROADS TECU. Unaona kwamba tunajitegemea na unaona kwamba sasa tunakaa vizuri tunapokuwa wakandarasi sisi wenyewe, ama kwa muunganiko JV, ama kwa kampuni ambazo tuna tayari zimeanza kuingia kwenye ujenzi ambao utatupa manufaa, na nimeitaja Suma JKT ikiwa ni mojawapo ya kampuni ambazo kwa hakika ni uzao wa miradi kama hii wa Mwalimu Nyerere na mingineyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ningependa kutoa shukrani sana kwa maono ya kiongozi wetu kwamba ni kitu ambacho tunakiona sasa. Kwa kumalizia, biashara ya bima inayohusiana na mradi huu, tutambue ya kwamba bima ya mradi huu imekatwa kwa shirika la bima la taifa, National Insurance Corporation NIC. Mdhamini wa shirika la bima ni serikali ya Tanzania. Narudia tena, mdhamini wa shirika la bima ni serikali ya Tanzania, na anayesimama nyuma ya huyu, yani reinsurer, ni African Reinsurer Corporation, ambalo ni shirika la masuala ya bima sambamba na Benki ya Afrika lililoanzishwa mwaka 76 chini ya maono ya Mwalimu Nyerere na wenzake akina Haile Selassie. Mungu ibariki Tanzania.
Nakushukuru sana Mhandisi Kabudi, nakushukuru sana. Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki. Ninapokuaga nataka nikuachie vipengele kama vitatu vinne juu ya umuhimu wa mradi huu. Kwanza zingatia, mradi huu uliweza kubuniwa katika muongo wa pili wa uhuru wa Tanzania. Muongo wa kwanza ilikuwa ni 1961 mpaka 71 na muongo wa pili ilikuwa ni 72 mpaka 82. Kwa kipindi hicho Tanzania ilikuwa ni nchi changa. Umeweza kusikia hapa Mhandisi Kabudi, na lazima maneno yake akasema dude hili. Unapoambiwa dude ni Jitu ambalo kwa hakika linaogofya, lakini wazalendo hawa hawaogopi, wanalishikilia, wanapambana nalo. Ni kama vile mtu ambaye kaamua kutafuna jongoo ambaye amemkamata akiwa anatembea, kamtafuna kuthibitisha kwamba anachotaka kukifanya ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kile, awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa, kwa uzalendo, kwa kujitolea, lakini kwa kujali maslahi ya Watanzania na taifa la Tanzania, lakini kubwa zaidi kwa kujali maslahi ya Waafrika. Kwa sababu kumbuka, mradi huu utakapokwenda kuzalisha umeme hatutautumia Watanzania tu, hatuwezi mwingi. Ndio maana sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza kitu kinaitwa miradi ya kusafirisha umeme kwenda kusini mwa Afrika na kwenda kaskazini na mashariki ya Afrika. Kwa hiyo umeme huu utakwenda kutumika na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nachotaka kukuachia ni kwamba mradi huu unakwenda kuongeza nguvu, unakwenda kuongeza mihimili ya taifa katika kujitegemea. Lakini mradi huu unakwenda kuongeza fuko la fedha ambalo liko hazina, ambalo kazi yake ni kusambaza fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Umeme utakaozalishwa hapa peke yake unakwenda kuipa TANESCO shilingi trilioni 1.5 kwa mwaka au zaidi. Hata ukipiga hesabu hiyo trilioni 1.5, kwanza wafanyakazi watakokuwa hapa watalipa kodi kwa miezi 12. Huo umeme sehemu ya mapato yatatozwa kodi. Kwa hiyo unaona inakwenda kuimarisha kujitegemea. Lakini kubwa zaidi, mradi huu wa umeme unakwenda kuonyesha kwamba tunatumia rasilimali zetu vizuri. Mtazamaji wa TBC, kwa hakika yako mengi ambayo timu yako ya kuzalisha vipindi kutoka TBC imepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba inakupa elimu ya kutosha juu ya utekelezaji wa mradi huu. Mtanzania, ninasema kabisa kwamba tembea kifua mbele. Tanzania na Watanzania tunaweza. Tanzania ni tajiri. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale, kwa bashasha, fahari na kujiamini, ninasema kwa sasa bye bye.